Mnaendeleaje? Kama kawaida, Daktari Wema, mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi. Hili ni jivu. Una kesi, kesi imeshindikana, kesi iko mahakamani, kesi kweli, na wewe unaona hiyo kesi itakushinda. Pesa mnazishika, mnapelekea lawyer, sijui lawyer, sijui fanya hiki, anakula 100,000, anakula 200,000, anakula milioni 2, anakula milioni 5, kesi haiishi. Sasa kitu ambacho kinafanya hii kesi permanent iishe, uwache kuzungushwa ni jivu. Una mtu wako amemshikia kesi ya bangi, una mtu kuna wale wanaofanya kazi zinavunja sheria, anauza bangi, anauza miraa, anauza nini, lakini unakuta magari yakipita hata kwa maofisa yanapita pita tu bila kufanya nini, bila kuyasimamisha. Na tena una mtu wako amefungwa, wewe unajua atafungwa miaka 10, amefanya kesi zile za kuvunja sheria, ameua mtu, amefanya nini, lakini unaona kweli hiyo kesi inamshinda, na unaingia kwa roya kweli, unajua hiyo roya hiyo kesi hataishinda. Na wewe unaona kweli hataishinda. Sasa nitafutie majina ya mshtakiwa aliyeshtaki, nitafutie hivi jivu, hii nyungu ijae, nitafutie picha zao, weka hivi katikati, chukua jivu lingine uweka juu kwa hayo majina, niwekee sindano 45. Ukimaliza chukua hicho kifaa chenye utakuwa umefanyia, nenda mahali kuna bahari, weka hiyo nyungu iende. Ikiwa naenda useme hiyo kesi nataka iishie hapo. Nakwambia hivi, nielewe, nisikilize, nitambue, fahamu hiyo kesi hata iwe high court haiwezi kusonga mbele, inaishia hapo mpaka wanaambia jamani, haya mambo tunaona ni mambo ya rokoroko ya kienyeji, enda mrudi hapo chini kwa hizo ofisi za chini muelewane. Mkimaliza kuelewana, basi muje tuamue kitu kimoja. Na yule mwenye anakuwa amekushtakia au ameshtakia mtu wako, ye mwenyewe ndo anapiga simu anasema, jamani, kulingana mambo yanavyoenda, naona ni kukuliwa tu pesa, tuelewane. Sasa hapo mkielewana, atakuitisha pesa hizo, pesa zenye atakuitisha tena unarudi unatengeneza hivyo kama venye umetengeneza mwanzo. Ye mwenyewe anaviacha, anaanza kupata mashida, anaanza kufanya hivi. Kesho mnaingia kesho yake venye mlikuwa mmepigiana ndio tuelewane, hakuji. Kesi inaishia hapo. Watu mna makesi, makesi yamejaa mahakamani, hauna mbele, hauna nyuma, na shamba umeliuza, kila kitu umekiuza, eti utaishinda. Are you sure kweli hiyo kesi utaishinda au watakushinda? Baadaye kama koti nakwambia, mahakamani wanakwambia lipa milioni 10 za huyu mtu, utazitoa wapi? Na hivi vitu kwa kweli havitumii pesa nyingi sana. Mkae salama.